Yo, yes, it's another Thursday, ni Alhamisi fulani hivi ambayo imekaa kinoma noma, imekaa kipekee zaidi. Ni TBT fulani hivi ambayo tunaianza kwa vibe la aina yake. Hope kwamba uko poa na uko bomba kabisa, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Na hii hapa ni daily report kutoka hapa Maridadi Media. I go by the name EZRA. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Maridadi Media, lakini vile vile hapa YouTube tunapatikana kama Maridadi Media. Usiache kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Umjulishe mwenzako, awajulishe wenzake, awaambie wenzake kwamba Maridadi Media wenzake wameshafika muda mrefu sana. Na leo tumekuja na story nyingi sana ambazo zime make headline, kwa story kubwa ni kutokea kwa Vanny Boy, nikiwa maanisha Rayvanny ambaye kuenjoy anaendelea kula bata ama vipi. Lakini story nyingine ni kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady, nikiwa namaanisha ukawa unakumbuka wiki iliyopita tulikuja na story hapa Zari the Boss Lady ikimhusisha yeye na pamoja na Diamond na Zuchu, lakini sasa Zari the Boss Lady amefunguka ukweli mzima na amekuja na story moja hivi ambayo ime make headline kinoma noma. Cha kufanya stay tuned, endelea kukaa hapa Maridadi Media, usiondoke. Hapa nyumbani bwana, stori kubwa ni ya mwanetu Rayvanny ambaye anaendelea kula bata huko. Sasa kuna kipande cha video ambacho kimekuwa kinasambaa sana mtandaoni, kwa maanisha kule mjini Instagram, kikimuonesha Rayvanny akiwa studio akirekodi huko Uingereza. Sasa inamuonesha video hiyo akiwa Rayvanny pamoja na Diamond, mwanadada huyu mwenye asili ya DRC Congo na Angola, ambaye ametumika kama sound engineer kwenye wimbo ambao Rayvanny amekuwa akiurekodi. Na kwenye wimbo huu hapo bwana, ama kwenye video hiyo tumeweza kuona Rayvanny pamoja na sound engineer huyo wakiwa katika hali fulani vya utani. Na hii hapa yote ni kuonesha jinsi gani sound engineers wanavyofanya kazi. Pia imetumika onyesha kilichofanyika studioni hapo. Video ambayo ilionekana hapo studio ni hii hapa.
Energy with the vocals. Somebody.
Sasa wiki iliyopita tulikuja na story ambayo ili make headline, story ambayo ilikuwa inamhusisha mwanadada Zari.
No place for me to move.
Alionekana akiwa na Diamond Platnumz wakicheza wimbo wa Mapozi, ikapelekea mpaka Zuchu kugombana na Diamond Platnumz, kaja story nyingi sana. Lakini sasa mwanadada huyo siku ya Jumatano aliweza kushare kwenye story yake ya kule Snapchat, ikimuonesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Shabiki Chama ambaye ilisadikika kwamba wameachana, na kwa wakati huu penzi limerudi likiwa kasi sana na limerejea baada ya misukosuko mingi sana hivi karibuni hadi kufikia hatua kuripotiwa kuachana kwao. Lakini mwanadada huyo Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwenye ukurasa wake Snapchat, aliandika kwamba hii ni safari ya kiroho, ambapo alikuwa akielekea kule Saudi Arabia, na ameweza kushare picha nyingi sana ambazo akiwa yeye pamoja na mpenzi wake huyo Shakib wakiwa kule Saudi Arabia. Inaonekana kabisa wameenda Maka kwa ajili ya kuhiji. Hii hapa video ikimuonesha Zari the Boss Lady na akizungumza kweli mzima kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kati yake yeye na mpenzi wake huyo Shakib Khan. Nitoe shout zangu za dhati kwako wewe ambaye umeendelea ku stay tuned na Maridadi Media na wala hujapata nafasi ya kuondoka wala kusema uende sehemu nyingine. Shout nyingi zikuendee sana wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa maanisha Instagram ambako naamini kwamba umesha tufollow, lakini hapa YouTube umesha subscribe, na shout nyingi zikuendee sana wewe ambaye kila siku una comment kwenye channel yetu ya Maridadi Media. Lakini shout nyingi sana zimwendee mwanangu JB's, Mr Info ambaye anakusogezea kila siku info za entertainment kutoka vipande vya nje ya plus 255, nikamaanisha vipande vya nje ya Tanzania. Endelea kubaki nasi, endelea kusalia pamoja nasi kwenye Daily Report ya siku ya leo. Ulikuwa nami Mr. Featherweight EZRA, mpaka hapo kesho.